Mikopo ya kuweza kununua nyumba, na tumekuwa tukishirikiana na taasisi mbalimbali ili kuweza kutoa.
Hussein Ali Mwinyi, President of Zanzibar and Chairman of the Revolutionary Council, for your presence and time today. Thank you to Your Excellency the First Lady of Zanzibar coming to see our project here today. This is one of many upcoming developments we have here in Zanzibar that we're very proud of. We would also
Maendeleo kama ambavyo tumekuwa tukifanya NMB karibu yako.
Vile vile ndugu zetu wa ZECO, kwa sababu wao wanatumikia umeme, wamesema kwamba lazima waje kujiunga na sisi.
Mheshimiwa Rais, karibu kwenye dawati la ZECO, Shirika la Umeme Zanzibar, kwa ajili ya mradi yake Meneja Mkuu wa Shirika la Umeme. Mheshimiwa Rais, kwenye mradi unaokwenda kuzindua, Shirika la Umeme Zanzibar ZECO limechangia.
Asanteni sana. Naomba
Fidia za wananchi ambao watakuwa wanapisha miradi ya maendeleo ya serikali sasa, kuanzia sasa tutawalipa kwa nyumba tunazozijenga badala ya kuwalipa fedha. Na kwa nini nasema tunafanya hivyo? Nasema tutafanya hivyo kwa sababu wote wanaolipwa fedha taslimu wanaenda kutengeneza vibanda sehemu nyingine. Mji unabaki kuwa si mzuri, hauna nyumba za kisasa. Kwa hivyo sasa tutakuwa tunawalipa watu kwa nyumba nzuri. Nchi nzima igeuke kuwa na majengo mazuri kujengwa Chumbuni. Kama nilivyosema, hili ni wazo zuri na shirika hapa linatekeleza moja kati ya majukumu yake ya kuhakikisha nyumba zinazojengwa wanazitafutia soko na kupata wateja wa kuzinunua. Na hili linawezekana, na tunayo mifano ya nyumba 72 za Mombasa hapa Unguja na nyumba 8 za Mabatini Chake Chake Pemba ambazo tayari zimeshanunuliwa zote kabla hata mradi haujakamilika. Na kwa taarifa yenu tu ni kwamba kwa nyumba zile za, kwa hiyo niwasihi ndugu zangu mlioko hapa na wale wanaonisikiliza, serikali imedhamiria kujenga miji mipya, na moja katika njia ya kujenga mji mpya ni kama hii. Huu ni mji utakaokuwa ni wa kisasa sana, Na tukimaliza hapa tutakwenda na kwengine. Na nichukue fursa hii kuwashajihisha sekta binafsi wafanye kazi na shirika la nyumba. Tuko tayari kabisa kufanya kazi na sekta binafsi.
Moja ya maendeleo ya makazi ambayo imeanzishwa wakati wako awamu ya 8, na ilikuwa idara hii haipo, lakini lengo hasa ni kutuletea makazi bora kwa wananchi wako. Kwa hivyo idara ile kwa sasa hivi tumeanza kutengeneza sera ya makazi na sera ya mipango miji kupitia, itakuwa ni sera moja ambayo hiyo itapelekea wananchi kupata makazi bora.
La nyumba kwa sasa linakwenda kwenye mwelekeo mpya wa kubuni na kutengeneza miradi mikubwa ya kimkakati ya ujenzi wa nyumba za kisasa katika kipindi kifupi kijacho, ukiwemo mradi wa nyumba za Kikwajuni unit nyumba 1095, Kisakasaka B 548, Kisakasaka A 240, Saateni 209, Mabaoni Mfikiwa Pemba 180, Nyamanzi 120, Kiembe Samaki 24. Hatua ambayo inatokana na maagizo yako na ahadi zako za kutarajia kuliwezesha shirika la nyumba kulipa mtaji wa zaidi ya shilingi bilioni 30 ili liweze kutekeleza miradi yake mikubwa ya ujenzi itakayosaidia kubadilisha taswira nzima ya mji wa Zanzibar.